أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumo katika mfululizo wa vipindi vya kumzungumza Imam Ali alayhi salam. Tumeona mengi kuhusu kuzaliwa kwake mpaka historia ya dharba aliyopigwa Imam Ali na Al-Mal'un Abdurrahman ibn Muljim Al-Muradi. Tulifikia mahala kwamba Imam Ali sasa ashatolewa msikitini baada ya kupigwa dharba ile, kabebwa kapelekwa nyumbani, na tukaeleza namna ambavyo Abdurrahman ibn Muljim alivyokamatwa na kufungwa na kuzuiwa, ikiangaliwa hali ya Imamu Ali kwamba atanyanyuka au atakufa kwa dharba ile, na kwamba kama atakufa kwa dharba ile, warithi wa Imamu Ali kina al-Imamu al-Hasan sasa wao ndio watakuwa na mamlaka dhidi ya Abdurrahman, na kama atanyanyuka Imamu Ali na kupona, basi yeye ndio atakayekuwa na mamlaka juu ya damu yake kule kuwa amepigwa upanga. Nyumbani kwa Imamu Ali wageni hawakuwa wakikoma katika Waislamu, wakiwemo wafuasi wake, watu kutoka maeneo mbalimbali, na watu wakizungumza na kumwashiria vidole Abdurrahmani kutokana na jambo baya alilofanya. Abdurrahman ibn Muljim al-Muradi ni katika Khawarij, hakuonekana akijuta na kusikitika, bali alionekana akitoa maneno ya kujifaharisha. Katika maneno ya kujifaharisha alikuwa akiwaambia watu waliokuwa pale wakimnyoshea kidole kwa kitendo alichokifanya, akiwaambia, wallahi, sumu niliyoiweka katika upanga na thamani ya upanga ni moja. Yani amenunua upanga kwa mfano shilingi 10 na sumu vile vile shilingi 10. Kachagua sumu ghali na sumu yenye nguvu zaidi yenye thamani ya ule upanga ndio iliyotumika kupakwa katika ule upanga. Walioshiriki katika hilo ni Qatamu mwanamke yule, ni Wirdan na ni Ash'ath. Hawa wote ni katika makhawarij. Wao wanasema hivi, la hukma illa lillahi. Na Imamu Ali alikuwa akimtuma Ibn Abbas sana kwamba aende akawanasihi, waambie hivi, waambie hivi. Kuna ambao waliwaidhika na mawaidha ya Imamu Ali wakarejea wakamtii Imamu Ali, lakini wachache ambao waliamua sio tu kumpinga bali wamuue ni hawa kina Abdurrahman ibn Muljim. Kwa hiyo Imamu Ali akatoa wasia kwamba apewe chakula, anyweshwe vizuri, kile chakula kinacholiwa nyumbani na vinywaji vinavyonywewa nyumbani apewe. Watoto wake wakawa wakihusiwa. Akatoa vitabu mbalimbali na mavazi mbalimbali na upanga wake. Vitabu vyake vyote akamkabidhi Imam Hasan, na kilemba chake akamkabidhi Imam Hasan, akamwambia hiki ni kilemba cha Mtume, na kukabidhi wewe na kupatia wewe. Kwa wanaofahamu zaidi itakuwa anampa vile vile uongozi na kuthibitisha nafasi yake baada yake, japo sio yeye anayeteua, bali anathibitisha lile.
Akampa joho lake, akamwambia hili ni joho la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu nyie mnafahamu kwamba Imam Hassan vile vile vyote vile alimpatia nani? Imam Hussein. Ndio maana Imam Hussein alisimama katika ardhi ya Karbala akawauliza, hichi kilemba ni kilemba cha nani? Si cha Mtume hiki. Hili vazi joho nilolivaa la nani? Sio la bwana Mtume. Sasa mnaniua kwa nini? Kwa nini mnapigana na mimi? Kwa hivyo hata yale mavazi, kuanzia mavazi ya Mtume walirithishana maimamu Ahlul Bait. Akawahusia mambo mengi. Miongoni mwa mambo aliyowahusia ni swala, kwamba wasiache kuswali tena kwa wakati. Akielekea kwa Waislamu akawahusia mambo mengi. Sasa aya tuliokuwa tukiisoma katika mfululizo wa vipindi vyetu vyote ni aya 24 katika Surati Sajda. Inasema hivi: waja'alna minhum a'immatan, katika watu tumefanya nini? Viongozi, maimamu, wakiwemo mitume ni viongozi, sio? Yahduna biamrina, wanaongoza watu kwa maelekezo yetu. Mungu ndivyo anavyosema aya 24 Surati Sajda. Wakanu biayatina lamma sabaru, walipokuwa na subra, kwa maana subra ni sifa ya kiongozi. Wakanu biayatina yuqinun, na walikuwa wanayaqini na ishara zetu na alama zetu. Hapa alipofikia Imamu Ali, subra ni sehemu kubwa iliyomfikisha hapa akawa mtukufu hivyo alivyokuwa, kwa sababu Imamu Ali baada ya kufa bwana Mtume, yeye ndio aloshughulika na kumwandaa Mtume, na Waislamu wote kwa ijmai wanakubaliana kwamba masahaba wengi wakiwemo wakubwa wakubwa hawakushiriki kumuosha Mtume wala kumzika bwana Mtume wala kumuandaa Mtume. Imamu Ali alishughulika. Kisha baada ya hapo Mtume kishazikwa, Waislamu hawana mtume tena, watu wamekaa katika baraza la Saqifa, wameshachaguana. Kisha Imamu Ali anafatwa na kina Abu Sufiani na wengine watu ambao walikuwa ni maadui wa bwana Mtume, wanamwambia tuko tayari kukupa jeshi tupambane na Abubakari na wengine. Ingekuwa huna akili timamu na huna subra, ungeona kwamba mimi bwana nafasi yangu hii, na sasa madhali kuna watu wenyewe wanataka mapambano, tukapambane. Imamu Ali alikuwa shujaa, akakataa kupigana. Subra ya hali ya juu iliyomfanya aweze kulinda lile yai la Uislamu. Na yeye mwenyewe anasema fasabartu, pamoja na kujua yote nilisubiri. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru, walipokuwa na subra ya hali ya juu. Kiongozi unatakiwa uwe na subra, usiongozwe na hisia na hamasa, utaharibu tu. Kwa sababu hata Abdurrahman ibn Muljim alipokamatwa, watu wengine wanataka kumuua, yeye ndo alozuia kwamba asiuawe. Wengine kina Wirdani nani waliuawa. Amekwenda akakutana na Muislamu, anajua kwamba huyu kamuua Amirul Mu'minin, hakungojea lolote lile, akamuua. Kwa hivyo Abdurrahman ibn Muljim akazuiliwa katika nyumba ya Imamu Ali. Anaona watu wanavyotaradadi katika nyumba yake ile. Imamu Ali amepitisha ile siku ya 19 ya Ramadhani, amepitisha mwezi 20 wa Ramadhani, unaingia mwezi 21. Hali yake inaendelea kuwa mbaya zaidi, damu inaendelea kusambaa katika mwili wake, watoto wake wakimzunguka wakiendelea kulia. Akaja Imam Hussein, Imam Hassan wamekaa kulia kwake na kushoto kwake, Muhammad ibn al-Hanafiya katika watoto wake wote wakawa wamemzunguka Imam Ali. Alipokuwa Imam Hussein analia na Imam Hassan na baadhi ya masahaba wamekuja pale wanalia, Imamu Ali akawauliza, mnalia nini? Innaha wallahi aljanna, hii ni pepo, mimi wallahi naingia peponi. Akamwambia, sisi tunalia kwa kukosa wewe. Kisha akamwelekea Imam Hussein akamwambia, wewe unalia nini? Na ndugu yako kesho tu atauawa, yani kesho kwa maana karibuni atauawa kwa sumu. Na wewe unalia nini? Na hivi karibuni utauawa wewe kwa upanga vile vile. Na ndio riwaya zinazosema ma minna illa maqtulun au masmumun, kwa sababu katika riwaya zinaonyesha kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kutokana na sumu ya chakula alichokula. Tumeelewana eh? Kwa hivyo ukiwatizama maimamu Ahlul Bait wote, kama hakupigwa upanga basi alipewa sumu, kina al-Imamu al-Kadhim, na kufungwa jela kwa muda mrefu. Kwa Imam Hassan alipewa sumu. Kwa hiyo wengine waliwekewa kwenye chakula cha wengine wametiwa katika zabibu, kina Imam Ridha. Kwa hivyo akawaambia, mnalia nini wakati haya, huu ndio mwenendo wetu sisi sote. Kesho wewe utauawa na kesho wewe utauawa, kesho hivi na hivi. Kisha akawahusia wanaye wasiokuwa Hasan na Huseini wawatizame hawa, sababu ana watoto wengi, sio? Lakini makana tu Al-Hasan al-Husein yakhtalif, nafasi za Imam Hasan na Imam Huseini zinatofautiana kwa watoto wa Imam Ali, sio? Akawahusia kina Al-Abbasi na wengine kwamba wamlinde na kumchunga na kumpigania ndugu yao Al-Husein alayhi salam. Kwa hivyo ukiona kuna watoto wa Imam Ali waliouawa kama tulivyoelezea wengi katika ardhi ya Karbala, wengi, ujue ni wasia wa baba yao. Kama ambavyo al-Imamu al-Hasan na yeye kabla hajafa aliacha wasia kwa wanaye Al-Qasim na wengine, tena wasia mwingine kwa maandishi kwamba wampiganie na kumnusuru Imam Hussein. Hata Imam Hussein alipomkatalia mtoto wa ndugu yake, mtoto wa Imam Hasan, kwamba asiingie katika vita, baadaye alifungua katika nguo yake wasia, akamwambia, huu hapa wasia wa babangu kwamba ami yako akiingia katika vita usirudi nyuma, na wewe ingia. Imam Hussein hakuwa na budi ila atokwe na machozi, kisha amruhusu kijana yule kwamba ikiwa ndugu yangu ndio alotoa wasia huu basi ingia. Hali ya Imam Ali ikaendelea kuwa mbaya, akiendelea kutoa wasia. Riwaya zinasema akizimia kwa kipindi fulani na akizinduka, akizinduka anaendelea kuzungumza nao. Sasa hawa wanangojea mauti tu, kwa sababu madaktari wote washasema hakuna namna. Kwa hivyo Imam Ali alikuwa akizinduka, akizimia, akizinduka anazimia, na amezungukwa na watu, wanaye wamemzunguka. Ilifikia mahala ikabidi familia izuie watu kuingia, ikawa sasa hawaruhusi watu wa nje kuingia. Alikuja mtu katika masahaba akilia kwamba aingie, Imam Hasan akamwambia la, haturuhusu. Imam Ali akauliza nani huyo? Akamwambia ni fulani. Akamwambia mwache aingie, kwa kule kuomba tu kwamba amuone Imam Ali, ili mradi ilikuwa ni msiba wa umma wa Kiislamu. Yule aliyempiga Muawiya kisha Muawiya akasalimika, alikamatwa. Alipokamatwa Muawiya anataka kumua, anamwambia ngoja nikupe taarifa nzuri, yani kwamba usiniue bwana, nakupa taarifa nzuri. Taarifa gani? Mimi na wenzangu tulidhamiria kukuua wewe na Amru na Ali bin Abi Talib. Kwa taarifa ni kwamba tumemuua Ali bin Abi Talib. Yani anampa taarifa nzuri Muawiya ya kwamba wamemuua Ali bin Abi Talib ili asamehewe, kwa sababu anajua Ali bin Abi Talib hapatani na nani? Na Muawiya. Muawiya akalipokea lile, lakini akamuua bwana yule. Kwa hiyo akauawa. Hali ikawa mbaya ya Imam Ali. Riwaya zinasema jasho likaanza kumtoka usoni, jasho jingi. Kisha midomo yake na mashavu yake vikaanza kutikisika. Watoto wake wakamuuliza kwamba mbona tunaona hali hii ni vipi?
Imam Ali akawajibu akasema, innal mu'mina idha hadhara bihi almaut. Mu'min, yani anataka kuwaambia ni mauti sasa, anakufa. Akawaambia innal mu'mina idha hadhara bihi almaut ariqa jabinuhu. Mu'min anapokaribiwa na mauti, paji lake la uso linatoa jasho, mashavu yake na mdomo wake hutetemeka. Kisha akaanza kutoa maneno na akatoa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, watoto wakiwa wamemzunguka, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, akiwa amezungukwa na familia yake. Riwaya zinasema thumma qadha nahba, akakata roho mbele ya macho ya watoto wake. Ilikuwa ni tarehe 21 ya mwezi wa Ramadhani. Katika mji wa Kufa, katika mji wa Makka na miji yote ya Waislamu ukawa ni msiba mkubwa sana. Pakakusanyika watu, Imam Ali akaandaliwa. Katika riwaya za tarehe za Waislamu kwa ujumla, Masuni na Mashia, kuna riwaya za ajabu kabisa namna alivyooshwa na walioshiriki kumuosha. Lakini riwaya zinathibitisha kwamba mabaki ya sanda ya Mtume ndiyo yalotumika kumkafini, mabaki ya karafuu maiti ya Mtume ndiyo iliyotumika kumuosha, mabaki ya vile vitu vilivyomwandaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndivyo vilivyotumika kumwandaa Imam Ali. Leo tutakomea hapa katika mfululizo wetu kifo cha Imam Ali mwezi 21 wa Ramadhani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.